Mtoro TV.
Ni busati ambalo litaendelea maisha insha Allahu taala.
Amina.
Mungu alidumishe. Ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda ni yale yenye kudumu hata yakiwa kwa uchache kiasi gani. Basi tunaliomba na hili la busati Mwenyezi Mungu alijalie lidumu kwa kuzingatia faida ambayo waumini si wa Mtoro tu bali wa nchi nzima na nje ya nchi wameendelea kustafidi. Samahatu Mufti, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran ghair ma'mur. Karibu sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila ar-rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumit tanad. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa kijana wetu Sheikh Abbasi Ramadhani Abbas, msimamizi na mratibu mkuu wa Busati la Mtoro, Mheshimiwa Sheikh Athmani, naibu imam msikiti wetu mkuu wa Mtoro, Mheshimiwa Sheikh Abdallah, Mheshimiwa Sheikh Athman Zuberi, Mheshimiwa mashekhe mliotoa mada, Sheikh Konseli, Sharifu Tahiri Al-Musawa, Sheikh Muharram Ziwanda na wengine waliohudhuria, Sharifu Hassan Ali, Sharifu Hassan Ali, kijana wangu, na mashekhe wote mliohudhuria, kwa ufupi, vyombo vya habari, ZBC2, Waislamu wote tuliohudhuria na Waislamu wa msikiti huu wa Mtoro, wazee wetu wa msikiti wa Mtoro na kamati ya Busati la Mtoro yote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kusema Sheikh wa mkoa, kwa kuwa leo kuna mambo mengi na kazi ya leo ni fupi, ni ya kulifunga hili busati la Mtoro kama tulivyolifungua mwanzoni, na kama alivyoeleza vile vile kijana wetu Sheikh Abbas Ramadhani Abbas kwamba mbele yetu kuna mambo mengi, lakini pia hamtopatwa na kivumvu baada ya hapa, kwa sababu tutaachia vijana wetu wataendelea kutoa mada inayotaalaki na zakatul fitri. Kwanza nimshukuru mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikisha kuweza kulifungua busati la Mtoro na kuweza kulisimamia na kuliangalia muda wote wa mwezi wa Ramadhani, na mpaka imefikia siku hii ya leo tunalifunga rasmi, endapo mwezi utakuwa umeandama, wa ila kwa kufunga huku huku ndio kutaka kutumika siku ya ukamilishaji kesho, endapo litakuwa haukuonekana mwezi.
Takbir.
Hii ina maana kwamba kesho kutakuwa na mada itakayoendelea inahusiana na zakatul fitri na mengineyo. Alafu nashukuru vile vile viongozi wa busati hili la Mtoro kwa usimamizi mzuri na mipango mizuri na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeyapanga katika busati yafanyike.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yamefanyika vizuri,
Alhamdulillah.
na niwashukuru Watu wa mada ambao nitawataja baadhi yao walioshiriki kwa mada mbalimbali, kwa uvumilivu wao, kuacha kazi zao muhimu, kuacha misikiti yao na sehemu zao, kuamua kuja kushiriki katika msikiti wa Mtoro na kuweza kuja kututolea mada ambazo ni mafunzo makubwa kabisa kamili juu ya Uislamu.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin.
Lakini tumshukuru sana mzee wetu Mzee Saidi Salim Bakhresa kwa usimamizi wake mkubwa na kujitolea kwake kutoa kile alichokitoa kuhakikisha kwamba busati la Mtoro linaendelea na kuwezesha busati la Mtoro kufikia katika ngazi hii tulionayo.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amuondoshee makero na amtengenezee mambo yake.
Amin. Amin ya Rabb.
Kama unaofahamu, kutoa hupunguzi katika kile unachokitoa. Ndio Mtume alivyotufundisha kwamba sadaka haipunguzi kitu katika mali, isipokuwa inazidisha katika mali. Na Mwenyezi Mungu amewasifu wenye kutoa, kamsifu Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
Yatazakka. Sallu ala nabi.
Hizi aya zote zinaeleza utoaji wa mzee wetu sahaba mkubwa huyu Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na mzee wetu mzee Saidi Salim Bakhresa, Mwenyezi Mungu amuingize katika haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kuwafanyia watu wenye kutoa, na yeye amtakashe, aitakashe mali yake, na amtakashe na yeye vile vile, na amsamehe madhambi yake, na amstiri na kila ambacho kinahitaji kustiriwa, na amhifadhi na kila baya.
Allah. Amin. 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 Amin.
Vile vile niwashukuru Waislamu wote kwa ujumla kwa kuhudhuria darsa za Busati la Mtoro ambazo zilikuwa zikifuatiliwa duniani kote,
Naam. Sallu ala nabi.
nchi zilizo za jirani na nchi zilizoko duniani kote. Hata mimi nilipata simu ya vijana ambao wako Ulaya huko wanalifuatilia darsa hili, wengine wako Marekani wanalifuatilia darsa hili, na kuna wengine nitazungumza nao usiku wanafuatilia Busati la Mtoro. Hii ni kuonesha kwamba kumbe ni si mahala padogo, ni mahala ambapo watu wanafuatilia kwa kiwango cha juu. Niwapongeze watu wa mada ambao walikuwa na mada mbalimbali. Sheikh Muhammad Konseli kwa mada yake ya hikma ya saumu, nadhani tumepata faida kubwa sana kipindi hicho. Lakini Sheikh Yusuf Kidago, mahusiano mabaya na jamii ni sababu ya kuporomoka kwa matendo ya mja siku ya Kiyama. Nadhani tulisikia mada hiyo. Na Sheikh Abdallah Mundhir alitoa mambo ya adala, na Sheikh Samir kutoka Tanga mambo ya mirathi, Sheikh Taha Bane mambo ya wasia, Sheikh Isa Thumani ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, tabia zenye kumwangamiza mtu. Sheikh Athman Zuberi naye akatoa mambo ya ndoa. Sheikh Muharram Mziwanda akatoa mambo ya talaka. Na hii ni mada ngumu, mada yenye mzozo, ni mada ambayo saa zote tunasumbuka nayo. Sikwambii BAKWATA watu jinsi utakaowaona wengi ni juu ya mada hii ya talaka.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuiwasilisha mada hii ya talaka ambayo ina mambo makubwa, na nimeifuatilia nimeona ina faida kubwa na ameiwasilisha vizuri. Lakini kuna Sheikh Hashim Rusaganya, eda ya mwanamke aliyepotelewa na mumewe.
Iddatul mafqud. Ni mada ngumu kidogo, lakini tumefaidi kutokana na alivyoweza kuiwasilisha. Lakini Sharifu Tahiri Al-Musawa, kijana aliyekuja naye, yeye alitoa masuala ya riba. Maana watu wanaishi lakini hawajui riba iko wapi. Kwa hiyo inawezekana mtu anafanya jambo kajikuta anakula riba bila kuelewa amekula riba kwa namna gani. Kwa hizi zote ni mada ambazo tulizozichagua ambazo ni hasasa kwa ajili ya kutaka zifike kwa Waislamu, na ni darasa ambazo mara nyingi huwa hazifikiwi, hazitolewi. Siku zote tunatoa mawaidha ya kawaida tu, swala, ibada, nini, mambo ya kiyama, mambo ya akhera, mambo ya barzakhi, mambo ya pepo, mambo ya moto. Hayo ndio tunazungumza, sehemu kubwa sana inazungumza maneno kama haya. Lakini riba, mirathi, ndoa, talaka hayaguswi. Ndio kilichonisukuma kuiambia kamati yangu Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, wakiwa chini ya usimamizi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, kwamba kuna mada natakiwa zielezwe jamani. Hizi nyingine hizi hata kama mkuzieleza, mashekhe wapo wataendelea kueleza tu msikitini. Kwa hiyo nimefurahi sana mada hizi za talaka, eda, riba. Lakini Dr. Yahya Tego amezungumza mambo ya wakfu, ambao ndio ni msingi mkubwa wa uchumi wa Kiislamu.
Allah.
Hizo zote ni mada tulikuwa tunataka zifike, na alhamdulillah zimefika vizuri. Lakini Sheikh Athman Khamis, naibu msaidizi wa imam hapa msikiti wa Mtoro, alitoa nini shirki, nini tofauti baina ya toba na maghfira. Hii mada nayo muhimu sana, maana unaweza ukafanya jambo alafu hujui kama unamshikirisha Mungu, ukaona uko sahihi, kumbe Uislamu ulishaporomoka toka asubuhi, kipande cha asubuhi mpaka sasa hivi si Muislamu, alafu hujijui. Kwa hiyo tukaona mada hii nayo ni vizuri na impate mtu hodari wakizungumza. Mwenyezi Mungu ampambe shekhe wetu Shekhe Athman. Lakini Sharifu Izzuddin, Sharifu Hassan ulitoe,
Yeye kaja kumwakilisha tu sasa hivi.
alikuja kumwakilisha. Basi wote hao wamefanya kazi kubwa sana.
Sheikh.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin.
Dr. Uwesu Mubarak kutoka Nairobi alitoa zaka na miujiza ya kiuchumi, yani zaka inavyoweza kuleta miujiza ya kiuchumi katika Uislamu. Nadhani mlifaidi. Ni kijana hodari na alizungumza vizuri. Kwa hiyo utaona hatukufanya jambo la upuuzaji. Sheikh Hamid Masudi Jongo alileta mada, Mungu ametupa utamaduni wa kuomba na kuombeana dua. Je, inafaa? Maana kuna watu wana katika njia mbalimbali. Kuna watu wengine wanasema mtu jiombee mwenyewe, haifai kuombewa na mtu mwingine. Na wengine ndio tunasema kwamba unaweza kumwombea mtu mwingine pia na ukajiombea na mwenyewe, mambo kama hayo. Sasa nadhani Sheikh Hamidi alitosheleza katika kuzungumza hayo. Sheikh Athmani Khamis kwa mara ya pili tena aliingia katika mambo ya radhi za Mungu ni zipi, rehma ya Mungu ni ipi, kufuru ni nini?
Kufru
Kufuru ndio hiyo kufuru Kiswahili. Umeeleweka? Nikisema kufuru bado baki ya Kiarabu. Kufuru. Umeeleweka? Qadari ni nini? Imeandikwa baraka, je zipo? Baraka, je zipo?
baraka.
Umeeleweka? Kama vile yani na yani. Yani ni Kiarabu lakini yani Kiswahili. Sheikh Talib Ahmed, vita vya Badri, nadhani tumefaidika. Sheikh Chizenga, mitihani ya maisha sio mkosi bali ni ngazi ya kumpeleka mtu peponi. Mashaallah, hiyo yote ilikuwa ni katika mada nzuri. Sheikh Samiri Dhulfikar alitoa vikwazo vya kuingia peponi ni vipi. Kisha Sharifu Bahasan kutoka Lamu Kutoka Lamu, tumemtoa Lamu, huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, sio wa kutilika kidole.
Sallu ala nabi.
Mwanachuoni sio wa kutilika kidole. Sikia kutoka kwangu tafsiri ya Qur'an. Nituletea tafsiri ya Qur'an, nadhani tulifaidi siku ile ilipotoka. Afu Sheikh Nuruddin Kishki ni kijana wetu maarufu huyu, amesema vitabu vyote vya Allah
Naam. Vimeteremshwa
vilivyoteremshwa viliteremshwa mwezi wa Ramadhani. Nadhani mlifaidika na mada hiyo. Sheikh Hamisi Mtupa, shekhe wetu wa mkoa wa Pwani, haki za wazazi wawili, namna ya kuwatenda wema manake. Sheikh Mziwanda nadhani arudi tena, eda ya talaka na eda ya kufelewa, eda ya talaka na eda ya kufelewa.
fele.
Hizi ni vitu viwili tofauti na zina taratibu tofauti. Nadhani tumefaidi mada hiyo. Niliitazama ile mada, ni mada nzuri. Alafu Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Omar, maisha baada ya kufa, nadhani baada ya Ramadhani, basi amkujaza hapo, baada ya Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani, yani Ramadhani imemalizika sasa. Je, watu wanaishi kwa maisha yale waliokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani au wanarudi katika maisha mengine? Nadhani hii ameibainisha Sheikh Walidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhie vijana wetu hao. Sheikh Muhammad Al-Hatimi alitoa hasara za kutaka udugu, kukata udugu na ujirani, kukata udugu na ujirani. Unajua kuna mambo katika Uislamu yanataka lazima yaeleweke. Mtu mwingine anaweza kaona mambo yenyewe, ukishaswali tu ukaona sajida yako tayari ushakuwa Muislamu mzuri. Sio namna hiyo. Kuna mambo kama haya, kukata udugu, kukata ujirani, haya mambo ndio Uislamu wenyewe. Silatul rahim hiyo na huququl jirani, lazima watu wajue namna hiyo. Nadhani hii imezungumza Sheikh Al-Hatimi vizuri, tuliona, walillahi alhamd. Sheikh Abdallah Munzir alirudia tena umuhimu wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadri umuhimu wake ni nini? Na mwezi mzima huu tulikuwa tunakesha kwa ajili ya Lailatul Qadri. Na mada nyingine zitolewa na mashekhe wengine. Tunawaombea Mungu sana mashekhe hawa.
Amin.
Mwenyezi Mungu atubakishie, Mwenyezi Mungu awajalie, awape taufiki, awazidishie ilmu.
Amin. Amin. Ya Allah. Ya Allah.
Maana yake ilmu saa nyingine unaipata tu, sio kwa kusoma.
Ya Allah.
Kama utategemea kusoma utachelewa brother. Utachelewa Sheikh Abdallah. Ya kusoma naam dhahiri, naam dhahiri, utachelewa. Ilmu nyingine unaipata tu, Mwenyezi Mungu anakuletea.
Allah.
Ndio kazi yake. Ukifanya kazi ya Mungu, ukafanya kazi ya kusomesha, Mwenyezi Mungu anakusomesha mambo usiyojua. Hata mishkeli inatatuliwa, saa nyingine umelala inatatuliwa Sheikh. Sina wewe mpaka ufanye hivi Masheikh zako walokufundisha watakujia tu, watakwambia hii kadha, hii kadha, hii kadha, namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape haiba namna hiyo, awape buruhani masheikh zetu namna hiyo, watufanyie kazi ya dini katika nchi yetu ya Tanzania.
Ya Allah. Ya Allah. Sallu ala nabi.
Mwaka jana nilizungumza, msingojee kama kuna masheikh wengine. Wakina Sheikh Abdallah Chaurembo hawapo tena, wazee wetu rahmatullahi ta'ala alayhim hawapo. Kina shekhe zetu kina Sheikh Qasim bin Juma hawapo tena jamani. Kina Sharif Abdul Qadir Junaid hawapo tena.
La ilaha illa Allah.
Kina Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhili hawapo tena. Kina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub hawapo tena. Kina Sheikh Abdallah Ayub, kina Sheikh Abdallah Mwenyezi Mungu kampa maarifa makubwa katika ilmu, hawapo tena. Kina Sheikh Suleiman Mbwana hawapo. Hata Sheikh Muhammad Suleiman juzi ametutoka. Sheikh Muhammad Bakari Burhani tulikuwa tunamuita mashine kubwa, hawapo tena. Umeeleweka uzuri eh? Mashekhe wote hao wametangulia akhera. Kwa hiyo mashekhe waliopo, Muharram Mziwanda, Muhammad Konseli, Sheikh Athumani, Sheikh Abdallah huyu, unasikia uzuri, Sheikh wa mkoa, Sheikh Abbas Ramadhani Abbasi, Sharifu hapa Hassan, hao tawaweza wapi?
Allah.
Ndio mashekhe wenyewe waliobakia, kina Sheikh Jongo, mchekeshaji, lakini ndio shekhe mwenyewe tunaye.
Sallu ala Sayyidina Muhammad.
Kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Athman Zuberi, hawa watoto, mtoto mdogo sana wewe, lakini ndio mashekhe wenyewe. Tafanyaje? Mwenyezi Mungu amempa ule ushekhe. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Mwenyezi Mungu kama kampa mtu jambo mwachie, ndio kapewa na Mungu huyo. Huwezi kumnyang'anya, utajihangaisha bure.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Utakuja kuumia bure tu, utajikuta umeumia kwa kutamani jambo ambalo wala ulikuwa hutaki kulitamani.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu amempa Sheikh Alhadi Musa Salum kuwa Sheikh wa mkoa, tena mkoa wenyewe mkubwa. Mkoa wa Dar es Salaam si mkoa mchezo Sheikh.
Sana Sheikh. Sana.
Mkoa huu hatukawii kumuondoa mtu, kikaa kidogo tunakuondoa, huwezi. Huwezi, mkoa mgumu sana, una wajuaji wengi, una mashehe wengi, una watu wana elimu nyingi, mafidhuli wengi, viburi wengi, watu wa kejeli wengi, wabezaji wengi.
Sana sana.
Ni mji wa ajabu sana huu. Ni kama pale Masri, katika bango pale ukiingia airport imeandikwa mithluka uluf. Ndio sasa na Dar es Salaam mithluka uluf. Yaani ukiingia hapa ndani kama unataka waliosoma wako maelfu, ukitaka wajinga pia wako maelfu. Wako watu wa aina nyingi tu. Ukitaka wahuni wako elfu, ukitaka wacha Mungu wako maelfu. Watu kila aina wako wengi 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 wengi. Ndio jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemteua, ndio amempa nafasi hii
Allah.
ya kuwa shekhe wa mkoa. Mkoa mkubwa kama huu sio kitu cha mchezo. Wamepita wengi hapa. Mimi najua kabla yao hawa hawajui. Wamepita kina Sheikh Abdurrahman Shamte, mnamfahamu? Sheikh Abdurrahman Shamte si mchezo. Mimi nilikuwa ndio nikimsaidia saidia kumwandikia andikia baadhi ya mambo. Chuma hicho. Sheikh Abdurrahman Shamte umepita, Sheikh Maulidi. Mimi kuna kipindi fulani Mufti Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, wazee wa Dar es Salaam walipotafuta Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam wakakosa, wakamwambia tutakuomba utupatie yule kijana wako Sheikh Abubakar Zuberi. Mimi nilikuwa nimekwenda Tanga, nikaitwa nikarudi Dar es Salaam. Kisha akasema, bwana, mimi ndio mwenye kura ya veto, nataka nikupe mkoa wa Dar es Salaam uwe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nataka Sheikh wa mkoa pia afahamu kwamba na mimi nitaka kupewa mkoa. Kaambia sawa shekhe, muda kwa umeniona naweza, ala kuli hali Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitafanya hiyo kazi, lakini hebu nipe nika nafasi kidogo kama ya siku moja mbili, alafu nikuletee jawabu. Sasa nenda, siku tatu nakupa, siku tatu. Baada ya siku tatu nikarudi, nikamwambia shekhe, mimi nimeipokea ile nafasi na nimekubali uteuzi wako, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho ndio nataka ukinitengenezea uzuri hicho, mimi naanza kazi mara moja. Kaambia kitu gani? Kaambia mimi nimefikiri sana, nimeona wewe mufti ni mtu wa Tanga, alafu na mimi niwe shekhe wa Dar es Salaam mtu wa Tanga. Hawa Wazaramu watani wetu hawa, kutakuwa na kheri, kutakuwa na salama hapa. Akasema salala, mimi sikufikiria. Wewe umefikiri saa ngapi Sheikh Abubakar? Kaambia naam, nimefikiria tu kwamba wewe uko juu pale kama mufti mtu wa Tanga, alafu na mimi nakuwa mtu wa Tanga nashika mji wa Dar es Salaam, alafu mimi nimekaa Dar es Salaam miaka mingi na wajua watu wa Dar es Salaam. Akasema salala, basi nimekubali bwana udhuru. Nikapata njia ya kukwepa kwa njia ya urahisi kabisa, ikawa sikuchukua mkoa wa Dar es Salaam. Siku hiyo nafika ofisini kwa mufti, ananiambia Sheikh Abubakar njoo bwana. Nikaenda. Akasema amepatikana bwana, niwaachie watu wa Dar es Salaam wenyewe watafute shekhe wao, kama umefanya vizuri. Kapatikana nani hapa? Akasema amepatikana shekhe mmoja anaitwa Gundum.
Ndio Gundum.
Sasa Shekhe Gundum ndivyo alipotamka siku hiyo. Kaambia basi alhamdulillah. Kwa hiyo ni mahali pamepita watu wengi. Kwa hiyo tunamwombea Mungu kijana wetu, na anafanya kazi nzuri kwa kweli mpaka sasa hivi. Ingekuwa hafanyi kazi nzuri tusingemtazama ujana wake, wala tusingemtazama hata ile sehemu nyingine ya pili ya ukwe, tusingetazama vile vile, tungemtimua tukamtumbulia mbali. Umeeleka?
Sallu ala nabi.
Yala.
Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Mheshimiwa Mufti anazungumzia adala hapo.
Lakini anafanya kazi vizuri, tunaona kazi zake, tunapomtuma anafanya vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie na amhifadhi.
Allah.
Kwa hiyo Baada ya kuzungumza hayo, Mtume ametuambia maneno mengi, akasema innamal a'malu bil khawatim, hakika si mengineyo matendo yote huzingatiwa mwisho. Na sisi tumefika mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikisha busati la Mtoro kulifikisha hapa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mambo yote haya tuliyoyafanya ni kwa sababu ya ukarimu wenu na wema wenu na uzuri wenu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nimwombe Mwenyezi Mungu sisi sote atughufirie madhambi yetu na atustiri aibu zetu na atukamilishie mambo yetu na atukidhie haja zetu. Mwezi wa Ramadhani uondoke na madhambi yetu, utuachie msamaha wa madhambi yetu, na iwe ni sababu ya kuingia peponi. Baada ya kufikia hapa, nieleze tu kwamba patafanyika dua hapa ya kuliombea taifa, na hii ni muhimu, maanake sisi tunakaa katika nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania inatakiwa tuiombee Mungu, na hakuna watu watakaoweza kuiombea Mungu wakasikiwa na Mungu isipokuwa nyinyi hapa. Nyinyi hapa mlio hapa ndio mtakaosikiwa na Mungu, na Waislamu walioko katika misikiti mbalimbali Tanzania ndio watakaosikiwa na Mungu wawaitikie dua zao, na mashehe hawa ndio walio karibu na Mwenyezi Mungu, ndio wenye kusikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Msalieni Mtume.
Ni muhimu kuiombea amani nchi, utulivu, kuiombea baraka, nchi iwe na baraka. Nchi kama haina baraka inaingia ingia fujo fujo. Mwenyezi Mungu atuondoshie fujo katika nchi yetu, iwe ni nchi ya kheri, nchi ya baraka, nchi ya neema, kama ilivyo ni kimbilio la watu wengine, endelee kuwa ni kimbilio la watu wengine, lakini atukinge na shari za kila anayeitazama kwa macho mabaya nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mtu huyo. Sisi wa Tanzania hatutaki tabu, tunataka tupate nafasi, tupate amani, tujiswalie swala zetu, tukae katika busati letu, tufanye mambo yetu ya kheri.
Amin.
Ndio mambo tunayotaka. Hatutaki fujo sisi, hatutaki ghasia. Fujo za nini? Maana hao waliofanya fujo mpaka leo hatujaona faida zake.
Hakuna.
Tukiwauliza mtu yoyote hapa, jamani, kumetokea fujo nchi fulani, wale jamaa waliofanya fujo wamepata faida gani? Kuna mtu ana jawabu hapa?
Hana.
Sasa sisi tuna akili mbovu tufanye fujo katika nchi? Sisi hatuwezi kufanya fujo. Hapana ruhusa kwa Waislamu kufanya fujo katika nchi. Hapana ruhusa.
Allahu.
Sisi Waislamu ni watu wa utuvu, watu wa kheri, watu wa baraka, watu wa kuomba pakitokea fujo kuisuluhisha fujo isitokee. Ndio kazi yetu hiyo. Kwa hiyo tuliombee taifa dua. Amekumbusha Sheikh Abbas Ramadhani hapa, na tumuombee sasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Tumuombee aweze kuendesha nchi vizuri, aweze kulisimamia taifa vizuri. Mwenyezi Mungu amkinge na kila baya, Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila madhara na kila anayemtazama kwa macho mabaya, basi Mwenyezi Mungu atuepushe na shari yake, na yeye na wasaidizi wake, waziri mkuu na wengine wote, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kumsaidia vizuri mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin. Amin.
Huwezi kujua Mwenyezi Mungu kwa nini ametupa Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna hikma ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kuna mada hapa alizungumza Sheikh Mohamed Konseli kuhusu saumu na hikma yake. Yaani Mungu hawezi kuleta saumu tu afu iwe ni saumu watu wamefunga tu. Haiwezekani. Lazima kuna hikma. Hawezi Mungu akatuambia tuswali afu kazi yetu kuswali tu. Kuna hikma kuamrishwa kuswali. Kuna hikma kubwa. Umeeleweka uzuri? Kwa hiyo hawezi vile vile kutuletea kiongozi afu kusiwe na hikma. Lazima kuna hikma katika kuletwa kiongozi. Kwa hiyo hatujui hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alama ya kheri inaonekana mapema. Na jua zuri linaonekana inda shuruq, wakati wa kuchomoza. Jua likianza kuchomoza utajua jua la leo lina kheri au jua la leo litakuwa kivumbi. Pia unajua. Kwa Mwenyezi Mungu mama wetu huyu amuhifadhi, atuwekee, atulindie, aweze kutuongoza vizuri yeye na watu wake wanaomsaidia.
Amin. Amin. Amin.
Baada ya kuzungumza haya, niseme tamko dogo tu kwamba busati la Mtoro nimelifunga rasmi.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu atupe kheri ya dunia na akhera. Mwenyezi Mungu atutengenezee kila jambo la akhera. Mwenyezi Mungu atutengenezee pepo yetu, tuingie katika pepo pamoja na watu wema.
Amin.
Mwenyezi Mungu atustiri aibu zetu.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Wa adina wafiqna ila alkhair wa ila tariqin mustaqim.
Amin.
Wa sahhil lana min alkhair kulla ma nurid.
Amin.
Wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf.
Amin.
Bifadlika ya latif ya latif ya latif.
Amin.
Ultuf bina fima jarat bihi almaqadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam. Shukrani sana Doktor.
Hii ni Mtoro TV.